Saa hizi tena ndugu watazamaji, tunazidi kuwashukuruni sana kwa sababu mnaendelea kutusapoti na tunaamini sapoti yenu itakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunachowaomba ni kulike video, kushare video na kusubscribe pia YouTube channel yetu. Na siku ya leo tumekuja na mada nzuri sana, naamini itawasaidia watu wengi hususan vijana kwa siku ya leo. Ngoja niende nijitambulishe peke yangu tena. Kwa majina naitwa Lubunga Ikyamba, na kwa social media unaweza ukaniita ukanitafuta kwa majina ya Mapikano Junior. Kwa hiyo ukienda kwenye TikTok utanipata, ukija YouTube utanipata, ukienda Facebook, Instagram, ukipitia hata kwenye mitandao ya digital music platforms kama vile Audiomack utanipata, ukienda kwenye Spotify pia utanipata. Lakini hapa tunakuja na mada hususan kuhusu vijana. Leo tutaenda kuzungumza mambo manne ambayo ni muhimu sana kwa vijana kuyajua, kwa sababu ukiyajua haya mambo manne utajiepusha na mambo mengi sana katika maisha yako. Kwa hiyo leo tunaenda kuzungumza makosa manne ambayo vijana wetu wanayafanya siku hizi, na tunaona kwa miaka ya baadaye yanaweza yakaleta kabisa taharuki ndani ya jamii na kuleta sitofahamu ndani ya jamii. Na bila kukawia, pia nitaenda kuwakaribisheni ndugu yangu hapa, yeye atajitambulisha peke yake ili tuingie kwenye mada moja kwa moja.
Ya, asante sana ndugu. Asante sana ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Makala Enyonyi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunapiganisha fikra hasi na kutengeneza fikra chanya ndani ya wanajamii wenzetu. Asante sana.
Asante sana. Na leo tumeona mambo manne na nitamwomba ndugu yangu, yeye leo ndo atakuwa anatusomea mada, anafafanua kidogo na mimi naongezea moja kwa moja. Kwa hiyo nitaomba utuletee namba moja kwenye karatasi hapo ili tuende kuishambulia moja kwa moja hiyo kosa la kwanza ambalo vijana wanajihusisha nao sana.
Ya, asante sana na nashukuru sana kwa kupata nafasi nzuri kama hii na lakini pia kupata nafasi ya kuandaa mada nzuri ambayo naamini itasaidia sana, kwa sababu haya ni mambo ambayo tunayaishi ndani ya jamii yetu.
Yeah.
Na maana huu ndo uhalisia wa mambo sasa hivi.
Yes.
Na tunapojua makosa ambayo yanasumbua sana vijana, na vijana wakikubali kwamba ni kweli hayo makosa wanayo, itakuwa ni rahisi sana kuanza kufanya hatua za kujitibu au hatua za kujitoa ndani ya makosa hayo, ili wawe na nafasi ya kwenda kufanya mambo mengine muhimu ambayo wanahitajika kuyafanya ndani ya umri wao. Ya, na kosa ya kwanza kubwa ambayo mimi binafsi naiona sana kwa vijana ni kufikiri bado ni wadogo. Ya, unaona mtu umeshakuwa kijana, unakuwa mtu mzima, lakini bado unafikiri wewe ni mtoto mdogo. Na hii ni rahisi sana kuiona kwa sababu kitu ambacho kinaashiria ni zile tabia ambazo anakuwa nazo. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ambayo hatutakiwi kuifanya.
Ndio.
Na tatizo hii inakuwa ni kubwa zaidi pale ambako, na inakuwa inaleta pia hatari pale ambako ukiwa kijana, niseme miaka 17, nianze miaka 17 na kupanda, tayari ni mtu ambaye tunakutegemea kufanya vitu fulani.
Yeah.
Ndio maana kila rika
Ya maisha ya binadamu.
ya maisha ya mwanadamu, kila rika kuna mambo ambayo tunategemea kwamba hiyo rika itakuwa inafanya.
Yeah, ndio.
Na ukija sasa kukuta rika ya ujana, na ndio maana wanasema nani, ujana ni nguvu ya jamii, kwa sababu rika yao ina mambo mengi sana na ambayo ni muhimu sana ambayo rika hiyo inatakiwa kufanya. Sasa shida inakuwa ni kwamba sisi tunapopokea watu ndani ya ujana, wale watu wanahama na akili ya utoto ndani ya ujana. Unakuwa tayari na miaka 20, lakini unavyofanya mambo mbalimbali ni kama vile mtoto wa miaka 12, 15 na kushusha. Kwa hiyo hiyo inatuasiri sana, kwa sababu tunakosa kupokea huduma ambayo ulitakiwa kuitoa kama kijana. Hiyo ni kosa ya kwanza. Na hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaashiria kwamba vijana wengi wanapanda na akili ya kitoto ndani ya ujana. Na hiyo inakuwa ni tatizo kubwa.
Yeah.
Hiyo naweza nikaiprove mambo mbalimbali.
Yeah.
Hivi sasa hivi sisi kitu ambacho tunakitegemea kabisa kwa kijana ni mtu ambaye anatakiwa kuwa responsible wa maisha yake.
Yeah.
Unapokuwa tu na miaka 18 unapanda juu, hakuna tena mambo ya Kuomba misaada sana, ina maana kutegemea watu fulani sana, kutegemea mzazi, kutegemea mjomba, kutegemea hiki.
Yeah.
Tunajua kwamba hapa tayari unakuwa responsible wa maisha yako, utafanya moja mbili tatu. Na tukisema responsible, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuwa unafanya hapa.
Yeah.
Mfano, uwe mtu ambaye una malengo yako ya siku, mambo ya kufanya kwa siku, unaona mambo ambayo namna unavyojipanga mambo yanakuwa yako sawa. Sasa tujaribu kuuliza ni wangapi ambao wana miaka 18, ambao miaka 18 tunapanda kidogo, ambao wana malengo, ambao wanatembea kwa malengo. Utakuta kwamba asilimia 99 haina malengo, wanaishi tu hivyo hivyo. Yeah, na kuna mtu mmoja ambaye anaitwa labda nimsome hapa, alikuwa ni Brian Townsend. Yeye aliandika kitabu cha kusema Making Good Things Happen. Ndani ya kitabu chake alisema kwamba watu muhimu ambao tunawajua walio wengi walifanikisha maisha yao kutoka miaka 17 mpaka miaka 23. Hapo ndo walifanya mambo makubwa sana ya maisha yao.
Yeah.
Na ni kweli ukijaribu kwa miaka 23 ndo walifanya mambo makubwa sana ya maisha yao.
Mpaka miaka 23. Mm. Oh. Yeah.
Inawezekana kwamba kuna wengine ambao walifanya ndani ya miaka ya kwenda mbele kidogo, lakini walio wengi wanafanya mambo makubwa ndani ya miaka hiyo.
Mm.
Ya, sasa tunaangalia sasa wenzetu ambao wanahama ndani ya miaka hii, wenyewe bado wanakuja na ile akili ya kitoto, wanafikiri fikiri bado ni watoto tu.
Ya kitoto toto ni watoto. Yeah.
Ya, na hiyo inakuwa inasumbua sana. Ya, nafikiri hicho ndio kitu cha kwanza au kosa ya kwanza ambayo tunaiona sana kwa vijana ambao ninaweza nikapenda ijaribu kupiganishwa, watu wakiama na wahame na akili. Na maana ukishafika ndani ya umri wa mtu mzima unakuwa kijana kabisa, unatakiwa utolee jamii yako kile ambacho jamii inategemea. Ya, sijui unaweza ukawa labda na cha kuongezea.
Yeah, na yeah. Tukikumbuka pia hapa Marekani kuna vijana wengi wanafanya kufikisha miaka 18, wanasema ya kwamba oh, mimi nimeshakuwa independent sasa hivi, si depend na mtu yeyote yule, maana yake mimi sihusiani na mtu yeyote yule, sasa hivi napeleka maisha yangu kivyangu vyangu. Lakini ukiangalia kabisa kiundani unakuta hawa watu mara nyingi wanapeleka maisha ndivyo sivyo. Manake wanasema ya kwamba nina miaka 18 naweza nikajipeleka peke yangu, lakini mwisho wa siku ukija kuangalia unakuta ya kwamba wana focus sana kwenye mambo ambayo sio ya muhimu kwa umri wa kuanzia miaka 18.
Yeah.
Na kama ulivyosema hapo ya kwamba watu wengi wanaofanya mambo makubwa kwa sasa hivi ni kusema kwamba tukienda kuangalia palmarès zao utakuta ya kwamba kwenye miaka hii walikuwa focus kwenye mambo fulani. Sasa hivi tunaona ni matokeo tu, lakini utakuta kwenye miaka hii walifocus sana kwenye mambo fulani. Na tukiangalia hata wa mababu zetu zamani, kwa miaka hii walikuwa wakifanya mambo makubwa.
Yeah.
Tukiangalia historia ya watu waliowasumbua wazungu, kwa mfano kwa kuomba uhuru wa Afrika, utakuta walikuwa ni watu wa miaka tu midogo midogo, lakini utakuta sasa hivi kuna vijana wana mpaka miaka 30 na wengine wanafikisha mpaka miaka 40, lakini ukikaa naye chini mnaanza kuongea moja mbili tatu, unakuta tu akili zake manake zina focus kwenye mambo ambayo hayaleti tija, hayaleti chochote ndani ya jamii.
Yeah, vijana.
Na hiyo ni makosa, ni kosa kubwa sana unapoona mtu ana umri wa miaka 20, 23, 25, ukimwona mtu unafikiria kweli hapa nimepata kijana, kijana kazi na kijana akili, lakini ukija kukaa naye chini hivi unakuta maswala ya hela hajui, maswala ya kazi hajui, maswala sijui kesho nitakuwa nani hajui, manake majukumu yake hajui.
Responsibility zake zote.
Instead anakuwa tu ana focus kwenye mambo labda ya kama tunavyo sisi kwa sisi tunaoishi hapa Marekani, anakuwa na focus kwenye mambo ya kuzunguka zunguka tu kwenye mikoa. Leo yuko Iowa, kesho sijui Arizona, sijui wiki ijayo yuko, hakuna kinachoendelea.
Umuulize anaenda kufanya nini, au akiwa na sababu inakuwa si sababu ya msingi.
Sio sababu ya msingi. Utakuta tu anaenda tu, nende tu niangalie tu, kuna majamaa wanaishi kule, twende tuangalie. Yaani unakuta kuna sababu ambazo si za msingi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa ambalo vijana ni lazima tujiepushe nalo. Cha msingi tu focus kwa sababu hii miaka hapa ndio miaka inayoandaa miaka 30 kupandisha. Sasa ukishindwa kufocus hapa, itafika mpaka miaka 30 unaenda hauna mpango wowote kichwani mwako, na utaanza kufika 40 kupanda, utajikuta ya kwamba au kufanikisha lolote, unabaki tu na philosophy au falsafa ambazo si zozote.
Ndio. Kuna chochote ya. Yeah.
Yeah.
Safi sana. Yeah, hiyo ni kosa ya kwanza ambayo ndugu kijana tunakuomba sana ujaribu kulisikia hili, na ukiona kwamba lina ukweli ndani yake, tulia.
Yeah.
Hapa tuko hapo kwa sababu ya kutoa misaada ya mawazo, ukizingatia kwamba tunapiganisha fikra hasi kama hizi ili kuleta fikra chanya.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kuwa msaada mkubwa kwako sana kukujaribu kukushauri na kukutoa ndani ya hali hiyo. Na kosa ya pili ambayo ninayo hapa, na kwa kweli jambo hili ni linasumbua sana.
Mm.
Ina maana unakuta kijana anaishi ndani ya ujana kuliko kuishi kama kijana.
Mm.
Hii ni kosa kubwa sana.
Mm.
Nitafafanua. Kuishi ndani ya ujana kuliko kuishi kama kijana.
Mm.
Ya kuishi ndani ya ujana ndo kosa yenyewe ambao unaiona, na kuishi kama kijana ndo uhalisia ambao alitakiwa kuwa.
Yeah. Kuishi. Yeah.
Yani alitakiwa kuishi kama kijana kuliko kuishi ndani ya ujana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ujana kuna mambo mengi sana ambayo yanatuzubaisha kufanya mambo muhimu ambayo tulitakiwa kuyafanya ndani ya ujana.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiishi ndani ya huo ujana, ina maana unazubaizwa, unazubazwa mle ndani, na inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Nitajaribu pia kufafanua vizuri. Ina maana mtu au kijana ambaye anaishi ndani ya ujana atajuaje kama anaishi ndani ya ujana? Kitu cha kuangalia ni pale anapokuwa ni mtu ambaye anapelekwa na mikumbo mbalimbali kama ulivyoongea.
Mm.
Ina maana wewe ukisikia sehemu fulani kuna sherehe, ni lazima ufike.
Mm.
Hakuna lengo yote ya msingi ambayo unayo, ni kwenda tu kuburudika. Ni mtu pia ambaye anafocus sana katika mambo ya kufurahisha kuliko mambo muhimu.
Mm. Mm.
Wewe hivyo unaishi ndani ya ujana. Lakini pia ni mtu ambaye anaenda na kila kitu ambacho kina trend.
Mm.
Hiki kikitokea naye anachukua, hiki kikitokea naye anachukua. Hana misimamo fulani ndani ya maisha yake. Chochote ambacho kitakuja anaenda na hicho. Na hiyo ni tatizo sana. Hapa mara nyingi inatokea kwa sababu ya kuangalia maisha wengine au kupenda kuimpress watu wengine.
Yeah.
Ha? Anajali sana opinion za watu.
Mm.
Anapenda kujua watu watasema nini kuhusu yeye.
Kwa ajili yake. Mhm.
Yeah. Na hii shida, kuna mwanafalsafa mmoja, na nimesahau kidogo jina lake. Yeye alisema kwamba ukiwa na miaka 20 una focus sana kwenye opinion za watu, kile kitu ambacho watu watasema kuhusu wewe.
Mm. Yeah. Mhm.
Ndio maana unafanya kila kitu kwa kuangalia watu watasema nini. Lakini unapofikisha miaka 40 unakuwa haujali tena na watu, unakuwa mafu mafu. Ndio maana ukikuta watu wengi wa miaka hii, especially akisha kuta kwamba amechelewa kufanya mambo muhimu, anakuwa ni mtu wa mahasira hasira sana.
Mm.
Kwa hiyo anajua ameshachelewa, anataka sasa kufanya mambo kwa haraka.
Haraka haraka. Yeah.
Yeah. Sasa ukifikisha miaka 60 unakuta kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anakufuatilia. Ni wewe ndio ulikuwa unafikiria watu wanakufikiria.
Yeah. Mm.
Unajikita katika kufikiria vitu ambavyo haviko hata ndani ya kichwa vya watu.
Mm.
Lakini pia hakuna mtu aliyekushika mkono usifanye mambo ambayo ulitakiwa kufanya. Na watu wakiongea sio kwamba wanakushika mkono, ulitakiwa uendelee kufanya mambo yako.
Mm. Ndiyo.
Nilisoma story nyingine nzuri sana kuhusu mifano hii ya kusikia watu wanaongea tu.
Mm.
Kulikuwa watoto wawili ambao walikuwa wanatembea juu ya snow.
Mm.
Sasa walipokuwa pale, mmoja akaanguka ndani ya walikuta sehemu fulani, kumbe kulikuwa shimo. Ule mtoto akaanguka pale.
Kulikuwa shimo. Mm.
Basi baada ya ule mtoto kuanguka pale, ule mwingine akasema hapa nitafanya nini? Akaenda kuchukua kipande cha mti, akaanza kujaribu kumtoa mwenzake ndani ya ile shimo. Na kwa kweli akafanikiwa kumtoa.
Kumtoa. Mm.
Na wale watu wakuja kurescue ule mtoto walipofika, walishangaa sana kwa umri wa ule mtoto na kitu kikubwa ambacho alikifanya.
Alikifanya.
Ni mambo ambayo wao wanasomea ili kuweza kufanya kitu hicho. Kwa hiyo akajiuliza kwa nini huyu mtoto aliweza kufanya kitu hiki?
Mm.
Jibu ikawa ni kwamba kwa sababu hapakuwa mtu wa kumkatisha ule mtoto tamaa kwa maneno ya kumwambia hutaweza kufanya ambacho unapenda kufanya.
Ulikuwa yeah.
Kwa vile alikosa mtu wa kumkatisha tamaa, ndio maana aliweza. Kwa hiyo opinion za watu, ukiwa na uwezo wa kuzizuia zisikusumbue, hautazuia watu kuongea na hautazuia masikio kusikia.
Ndiyo. Mm.
Utasikia, lakini ni mchakato wa akili kuchagua nini naweza kusikia na nini siwezi kusikia, nini naweza kuzingatia na nini siwezi kuzingatia. Kwa hiyo kuliko kuishi ndani ya ujana, ni vizuri kuishi kama kijana.
Mm. Yeah.
Sasa kuishi kama kijana ni nini?
Mm.
Mtu anayeishi kama kijana ni mtu ambaye anatoka ndani ya ujana. Unajitoa kwanza ndani ya ujana. Una miaka ya ujana, kila kitu kimeenea. Alafu unauangalia ujana kwa nje, unaona matatizo. Hivi sisi tunaishi nje ya ujana, tunaishi kama vijana. Ndio maana tuna uwezo wa kuanalize na kuchukua makosa mbalimbali ambayo tunayaona ndani ya. Kwa nini? Tuko nje ya ujana, tunauona ujana kwa nje na tunaona makosa ni haya na haya na haya na haya.
Mm.
Hicho ni cha kwanza. Lakini pia unapoishi kama kijana unakuwa ni responsable, unakuwa ni mtu ambaye unajua majukumu yako, unajua hapa nimefanya kosa na ni kweli hii ni kosa, hakuna vya kuomba huruma hapa, hii ni kosa na ni kosa, unajua hii ni jukumu yangu. Mkitumwa sehemu fulani, siku hizi tunapata changamoto kubwa ya vijana, nafikiri ndani ya kila state, vijana kuombwa michango mbalimbali inakuwa ni shida. Wanasahau kama ni responsibility yao, wanasahau kwamba ni jukumu yao.
Mm.
Kijana akitumwa nenda ufanye kitu fulani, inakuwa ni vigumu sana. Anasahau kama ile ni jukumu yake kama kijana, kwa sababu ukweli ni kwamba mtu ukiwa kijana unategemewa, yani unategemewa na jamii kutoa au kuwa msaada wa jamii. Ndo kijana. Sasa unapokuwa kijana na wewe sio msaada wa jamii, ina maana hauishi kama kijana, unaishi ndani ya ujana. Ya, hiyo ni kosa nyingine ambayo nitaka nifafanue vizuri sana ili ndugu ambaye anatusikia aweze kuelewa vizuri sana. Lakini pia ni mtu ambaye hafanyi mambo, yani mtu ambaye anaishi kama kijana ni mtu ambaye anafanya mambo kwa makusudi maalum, ni mtu ambaye ana mipango, ni mtu ambaye ana malengo yake, ni mtu ambaye utamwambia twende hivi na mnaenda. Kitu ambacho kinaonyesha kwamba twende hivi na mnaenda ni kwamba hauna program yako ya namna utatembea. Kwa hiyo hiyo ni kosa kubwa pia ambayo nitaka ya kumkumbusha ndugu kijana kwamba ni vizuri atoke ndani ya hali hiyo, atoke kuishi ndani ya ujana aje kuishi kama kijana. Yeah.
Asante sana. Ya, ni kweli vijana wengi tunajisahau sana. Ya, tunaishi ujana, ujana unakuwa mwingi. Na Waswahili walisema ya kwamba ujana maji ya moto.
Ndio.
Ni kusema ya kwamba usipokaa makini utakunguza. Sisi tunajua maji ya moto yalivyo.
Ndio.
Ukiweka kidole ndani ya maji ya moto utaungua. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba ujana siku zote utakuunguza.
Yeah.
Ndio maana vijana wengi wanafikia umri fulani wanashindwa kuelewa uanzie wapi, kwa sababu muda ambao ulitakiwa wajifunze mambo ya kuandaa hapo mbeleni hawakukaa na kujifunza.
Ndio.
Ni kusema kwamba hawakukaa waishi kama vijana, wajue ya kwamba mimi ni kijana, ni msaada kwa jamii yangu.
Yeah.
Mimi ni kijana, ni msaada, maanake natakiwa nijipange kwa ajili ya familia yangu ya kesho.
Ndio.
Lakini kuna vijana wengi wanafikia mpaka umri wanaoa, wanaanza kuishi na wake zao, lakini bado akili zao za kitoto, lakini bado wanaishi ndani ya ujana. Ni kusema ya kwamba wanapelekwa pelekwa ovyo ovyo, ulimwengu ukitetemeka hivi na wenyewe wanatetema huko huko wanaenda, ulimwengu ukitingizika huko na wenyewe wanaenda huko huko, manake hawana msimamo kamili.
Yeah.
Na sisi tunapenda vijana ambao watakuwa na msimamo. Ni kusema ya kwamba mimi nimesimamia hiki mpaka nihakikishe kimetimilika. Ndio maana kama tulivyosema kwenye pointi ya kwanza, ni kusema ya kwamba huu umri wa ujana hususan kuanzia miaka 18 kwenda mpaka miaka 35 au 40, unakuwa ni miaka ambayo unakuwa unaandaa maisha. Hususan hii miaka 10 ya mwanzo hii inakuwa ni miaka ya kujifunza mambo tofauti tofauti, kwa sababu yale mambo ndo yatakupatia mwangaza, yale mambo ndo yatakupatia njia ya kupitia ili uende ufikie sehemu fulani.
Ndio. Yeah.
Lakini ukizubaa hapa kwa huu wakati, ukikalia tu ujana, kama ulivyosema kuna sherehe Des Moines, Iowa, na mimi nashuka tu uwanjani, tunaenda tunacheza, tunafurahi, tunakula, kama tunakunywaga pombe tunakunywa, kama ni wanawake tunaenda nao humo humo, kama ni wapi tunaenda, manake hauna malengo yoyote kwenye maisha.
Yeah. Unaishi ndani ya ujana.
Mtu mwingine akija na kualika tena kwa sherehe yangu California, San Diego, unaenda kwa sababu gani?
Ndio.
Hauna malengo na hauna elimu ambazo uko unazifuatilia kwa makini ambazo zitakusaidia kesho.
Yeah.
Maanake unaishi ndani ya ujana lakini hauishi kama kijana, kwa sababu kijana ni mtu ambaye ana majukumu na yale majukumu lazima afuatilie, na kinachotuma majukumu yafikiwe au yatatuliwe au yachukuliwe hatua ni elimu ambazo uko nazo.
Kama kijana. Yeah.
Lakini ukidharau elimu kwa huu muda wa miaka 18, 20, 20 na ngapi, unakuwa uko busy na mambo mengine ambayo kesho yatakuja kukuangamiza, kama tulivyosema ni maji ya moto kweli, yakaja yakakuunguza kesho. Baadaye sasa unaanza kusema oh, ni fulani ndo alituma hivi, oh, labda ni baba yangu ndo alituma mimi nisisome, oh, sijui alifanya hivi ndo maana mimi sikupata hiyo nafasi.
Yeah.
Unakuta unaanza kupeleka malawama kwa watu, makosa yako kuliko wewe ujipandisha yale makosa wewe peke yako.
Unatafuta mtu wa kubeba makosa yako. Huyu ndo alisababisha huyu. Yeah. Yeah, na pia nikukumbushe nilisahau kitu fulani kulingana na Pointi ambayo unaongelea.
Yeah. Yeah, go ahead. Yeah.
Mark Twain aliwahi kusema kwamba miaka 20 kutoka leo mtu huwa anajutia sana kwenye mambo ambayo hakufanya kuliko mambo ambayo alifanya.
Yeah, mbali. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho haufanyi kwa leo, kijana mwenzangu, ni kitu ambacho utaenda kukijutia ndani ya miaka ya baadaye. Kwa maana kuna wazee wengi sasa hivi ukimuuliza, bwana, hivi tukikupunguza miaka tena uanze miaka 20 upande, yale maisha ambayo uliyaishi, mambo yote ambayo ulikuwa unafanya ndio utayafanya tena?
Yeah.
Atakwambia hapana. Kwa nini? Kuna mambo ambayo sasa hivi anaanza kuyajutia ambayo hakutakiwa kabisa kuyafanya. Kwa hiyo kila ambacho unajua ni cha muhimu kufanya leo, hacha kusikiliza sana sensibilité za mwili. Kwa Kifaransa hicho kinasumbua kidogo.
Yeah.
Sensibilité za mwili kama miemuko ya mwili ya ujana.
Miemko au yeah.
Si unajua ujana ya unapokuwa unasikiliza sana hiyo miemuko ya mwili, sensibilité za mwili ndio inakutoa mara nyingi ndani ya malengo muhimu ambayo unatakiwa kuishi ndani ya ujana wako.
Yeah.
Na tunatakiwa kufocus.
Yeah.
Kuna kashida fulani na shida inatokea pale unapofanya mambo ambayo unatakiwa kufanya kuliko kufanya mambo ambayo unapenda kuyafanya. Sio kitu rahisi, lakini ndio kitu muhimu zaidi.
Yeah.
Yeah.
Kwa kweli hiyo inasumbua vijana wengi sana sana, na naamini vijana wanaotusikiliza sasa hivi na wanaotutazama, naamini mtajiangalia kwenye kioo tu, unaishi ndani ya ujana au unaishi kama kijana? Kwa sababu kijana tumeshasema ni mtu ambaye yuko na majukumu, tena hayo majukumu akiyafanyia kazi leo na kuhakikisha kwamba anayatimiza leo, kesho atakuwa na jambo nzuri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yeah.
Na kama ulivyosema, nikumbushe tena kidogo, kijana anatakiwa kukumbuka kwamba kioo ya mwili ni ile ambayo tunaenda kununua sokoni, lakini kioo ya tabia au fikra zako ni introspection yako, maswali mbalimbali muhimu ambayo unajiuliza kuhusu maisha yako ya baadaye, kuhusu tabia ambazo ulikuwa nazo jana.
Yeah. Yeah. Ya kesho.
Je, zilikuwa tabia nzuri? Je, zinatakiwa kubadilishwa? Mambo kama hayo. Kwa hiyo kioo ya tabia zako ni introspection yako, na kioo ya mwili wako ni ile ambayo unaenda kununua Walmart.
Yeah. Yeah.
Usifanye confusion hapo.
Yeah.
Yeah, hiyo ilikuwa ni kosa ya pili ambayo ninaiona, au tuseme ambayo mentalité d'abord tunaiona, ambayo tunakuomba ndugu kijana uweze kuipiganisha haraka iwezekanavyo ili usije kujutia miaka 20 ijayo. Na kosa ya tatu ambayo unaiona kosa hii inani impress sana, kwa sababu utakuta vijana wana focus sana kujenga mwili kuliko kujenga akili, kuliko kutafuta ujuzi. Wao wanatafuta shape ya aina fulani, na iko katika vijana wa aina zote, kuanzia wanawake na wanaume, na imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Na wanaume.
Na utakuta hata kriteria za kuoa sasa hivi sio kuangalia mwanamke ambaye ana busara. Kriteria ambazo zinaangaliwa ni shape ya aina fulani, ambayo shape hiyo unaweza ukaishi nayo miezi kadhaa tena ikaenda nyumbani. Kwa nini?
Kwa kuongezea hapo, inasemekana ya kwamba kiutaalamu wanasema hivi, kwa mfano mwanaume kwa mwanamke, ukimwoa mke wako mwili wake unakuvutia miezi 6 ya mwanzo tu.
Ndio, Ndio. Okay.
Baada ya miezi 6 kinachoangaliwa inakuwa sasa tabia na akili zake zinatembea.
Tabia. Okay. Oh, ndio maana unaweza kaona msichana mzuri sana anaachika ovyo. Watu wanasema ule tatizo ni nini? Mbona ni mwanamke alitakiwa kuwa ndani ya nyumba ule?
Maana yake mwanaume anamuona ni mzuri, baada ya miezi 6 tu uzuri wote unatoka, anaanza kupambana sana tabia za yule mtu.
Yeah. Aha. Yeah. Tabia. Tabia zikiwa mbovu anatupwa nje.
Ndio utaalamu unavyosema. Yeah.
Yeah, na hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana tusifocus sana kwenye nani ya apparence physique, namna ya kuonekana. Kwenda gym kila mara sio vibaya, kwa sababu kwenda gym inakuweka kuwa ready kufanya mambo mbalimbali ya nguvu za mwili.
Yeah.
Ya, lakini pia kiafya inakuweka kuwa tayari, sio vibaya. Lakini tatizo ni kwamba ili inakuwa ina solve mara nyingi. Tatizo ni kwamba intention ya vijana kwenda gym sio afya.
Yeah.
Walio wengi wanakwenda gym wako na esprit ya agressivité.
Ba aonyeshe shape, akuwe na kifua nini vitu kama six pack vitu kama hivyo.
Mtu akija ya kifua, mambo ya hivyo. Lakini pia mtu akija vibaya, mimi nitamng'oa meno.
Yeah.
Unaona hiyo mentality ambayo inamsukuma kwenda gym.
Yeah.
Au pia wanawake na mimi pia wanipende kwa sababu na six pack. Ni kweli.
Yeah.
Lakini tatizo ni kwamba hayo ni mambo ambayo yako momentane. Ni mambo ya muda fulani.
Ya muda tu fulani. Yeah.
Na kwa muda fulani yote yanakwisha. Lakini kile ulichojifunza hata ulipokuwa na miaka 7 kinaweza kukusaidia hata ukiwa na miaka mingapi huko mbele.
Yeah.
Kuna kitu ambacho unakikumbuka baba yako alikuambia miaka 7, ulikuwa na miaka 7, mnafika mpaka unakuwa na miaka 60, unakumbuka baba aliniambia kitu fulani na kitu hiki kiliwahi kunisaidia Sehemu fulani. Utakuta kwamba ukitafuta elimu ina maana unatafuta kitu ambacho kiko permanent na ambacho kina uwezo wa kukusaidia zaidi kuliko kutafuta shepu fulani.
Mm.
Yeah. Hiyo ni tatizo. Kuna hivi utakuta vijana hivi sasa hivi wamejaa kila gym, wapo 20 kila gym wako pale vu vu vu, lakini muulize ka kitu kadogo tu ambacho kanahusu ujuzi fulani, hajui.
Hana.
Hiyo ni alama mbaya sana ambayo inaonyesha kwamba jamii yetu inaenda kuanguka, kwa sababu hata ndani ya siasa, hata ndani ya vita ambayo vinapiganwa leo, kitu kinachotumika, vita vinavyopiganwa leo ni vita vya ujuzi, akili, kalamu.
Mm. Mm.
Mna wasomi wangapi? Watu wangapi wanajua? Watu wangapi wana uwezo ku create connection mbalimbali?
Mm.
Si ndio vita ambavyo viko hata nyumbani pale?
Ndio, ndio.
Sio tatizo tena ya Mai Mai. Mai Mai anatumiwa na mtu ambaye alisoma, ndo anamtengenezea connection, anamtengenezea pesa, pigana sasa. Kwa hiyo force physique inakuja baada ya force mentale. Ni cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya, tufocus kwanza kwenye elimu, tufocus kwanza kwenye ujuzi fulani. Huu ujuzi ndo utatusaidia hata namna tunaweza kutembeza nguvu za mwili, kwa sababu ukiwa na ujuzi hautaenda kutoa mtu meno. Unaona mambo kama hayo, hautaenda gym kwa sababu tu nikuwe prêt kupigana, nikuwe prêt kufanya hivi, haitakusaidia kitu. Ya, kwa hiyo hiyo ni kosa kubwa sana ambayo nimeiona sana ndani ya vijana, na nitaka pia tuweze kunani kuichakachua kijana.
Yeah. Kusema kweli ni kweli kabisa, ni kweli vijana wengi, sisi wote tunaenda gym, inafikia sehemu tunaenda gym.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ukiona watu wanavyojishaua kwenye gym, utajua tu huyu jamaa amekuja humu ndani ili tupate kumtazama body imekaaje, mwili umekaaje, amevimbisha misuli namna gani.
Imekaaje?
Lakini sasa wanashindwa kuelewa kwamba tunaenda kwenye kufanya mazoezi kwa sababu tunaamini ya kwamba kwenye mazoezi mishipa ya damu itachemka, kila kitu kitachemka ili damu zitembee vizuri, ili kila kitu kiwe vizuri, ili mwili pia uwe kwenye shepu nzuri.
Ndio. Ndio. Shape fulani, yeah.
Lakini malengo sio kwamba nimuonyeshe fulani ya kwamba na mimi nina six pack, na mimi nina kifua kimejipanga, na mimi naweza nikapigana.
Yeah.
Hiyo sio malengo ya watu kwenda gym. Na kama kijana mwenzangu ndo malengo yako ya kwenda gym, basi umepotea.
Yeah.
Na Biblia, nitaenda kwa Biblia inasema hivi, mtafute sana elimu.
Ndio. Okay.
Nimesema hivi, mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Usimwache elimu. Okay.
Kwa sababu gani? Elimu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Tukienda gym, tusisahau kwanza kwa nini tunaenda gym. Kwa kitakacho kusukuma kwenda gym, iwe elimu ambayo ulipokea kwa ajili ya gym.
Motivation yako ni nini? Ndio.
Naenda gym kwa sababu mwili wangu uwe vizuri. Naenda gym kwa sababu niweke afya yangu nzuri. Naenda gym kwa sababu. Lakini ukienda kwa sababu ambazo sizo, ujue ya kwamba hapo mbeleni gym yako haina maana.
Haina maana.
Lakini pia tunatakiwa tufanyishe akili yetu mazoezi. Kufanyisha akili mazoezi inamaanisha nini? Inatakiwa akili pia nayo ijengwe. Maanake tunajenga akili yetu kwa kusikiliza watu ambao wana ujuzi fulani, kwa kusoma vitabu tofauti tofauti, kwa kujua ya kwamba huyu ana ujuzi fulani, unaweza ukamfikia akakuambia mambo fulani ambayo anayajua.
Okay. Kushare experience mbalimbali.
Hapo unakuwa unafanyisha pia akili yako nini?
Ndio.
Gym.
Ndio.
Tusikalie kufanyisha tu mwili body gym, tutakuwa tumeenda vibaya, bali akili yetu pia inahitaji kula, na akili yetu itakula nini?
Ndio.
Ni elimu.
Okay.
Ndio maana watu wengine wanasema hivi, hata leo uko kijana unafikiria kwamba uko gym unapigana nini, lakini kama akili yako iko pumba, hata ukija kuwa mzee wa namna gani, akili yako itabaki kuwa pumba, kwa sababu haukupata nafasi ya kujifunza na kukaa. Ni kusema kwamba unaweza ukawa na imvi, unaweza ukawa na miaka 90, lakini kama akili zako ziko pumba, utabaki kuwa pumbavu mpaka mwishoni.
Samani Yeah. Yeah, kuna kaneno nataka niingize hapo, nimeshukuru sana wewe kunikumbusha.
Yeah.
Kuna wakati niliandika Facebook kwamba watu wengi wanakimbilia kwenda kuomba nani mashauri kwa wazee, wakasahau kwamba wajinga na wapumbavu nao walifanya nini?
Mashauri kwa wazee, yeah.
Walizeeka.
Walizeeka, yeah.
Kama wewe maisha yako yote ulikalia jimu, hakuna ujuzi ulitafuta, unafikiri ukiwa mzee ujuzi utautoa wapi?
Utakuwa mzee wa six pack. Hakuna kile.
Utakuwa mzee wa kupiga watu story ambazo Vijana wanasema huyu mzee ni nini kabisa. Kwa hiyo sio tu kwa sababu mtu ni mzee kwamba utaenda kumuomba ushauri. Kwa sababu ujuzi ni kitu ambacho kinatafutwa. Ujuzi ni kitu ambacho kinatafutwa. Hekima na busara ndio kitu ambacho mtu anaweza akazaliwa nayo. Lakini ile hekima yako iwe na nguvu sana na ile busara yako pia iwe na nguvu. Kwa hiyo utakuta kwamba hekima na busara ni mambo ambayo unaweza kuzaliwa nayo. Lakini ile ile hekima sasa na ile busara iwe na nguvu zaidi, inabidi sasa utafute ujuzi fulani ambao utakuja kunoa hayo mambo. Unaona? Kwa hiyo kuna mtu anasema, mimi nilizaliwa na hekima bwana, nilizaliwa na busara, sawa. Lakini usisahau kwamba bado ujuzi una nafasi. Kuna nafasi bado unatakiwa kutafuta ujuzi fulani. Kwa nini? Kwa sababu ujuzi kazi yake ni kunoa au kuongezea nguvu zaidi yale mambo au ujuzi au nani tuseme nguvu ambazo Mungu alikuumba nazo. Yeah.
Yeah. Ni kusema ya kwamba kwa kumalizia hiyo point ni kusema ya kwamba talent au nguvu au ile potential ambayo uko nayo ili ije ifanikiwe ni lazima uwe na ujuzi, ni lazima uaccumulate ujuzi. Ndio maana utakuta mtu ana kipaji cha kucheza mpira lakini lazima afundishwe, lazima apewe vitu vingine ambavyo vitaongeza kile kipaji chake.
Yeah. Yeah.
Ni kusema kwamba unaweza ukawa na busara, unaweza ukawa na hekima, lakini kama hauna elimu fulani za kuendesha ile hekima yako au ile busara yako, utaenda kufeli pamoja na hekima zako.
Ndio. Ndio, kwa sababu pia hata John Maxwell aliwahi kuandika kitabu chake ambacho kinaitwa The Talent is Never Enough.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, ambacho kinazungumzia mambo ambayo unayazungumzia hapo.
Yeah.
Ina maana kwamba kipaji hakitoshi kukupa matokeo ambayo unatakiwa kuyapata.
Yeah. Yeah.
Yawezekana unaweza kuwa unapata matokeo ukafikiri kwamba nina kipaji na kipaji, lakini kumbe ungeweza kupata matokeo mengi au makubwa zaidi kama ungekuwa ulinoa kipaji chako. Yeah, hiyo ipo kabisa.
Yeah.
Yeah, na kosa la mwisho kabisa, kosa la mwisho ambalo tunalikuta ndani ya vijana, na kosa hili ndio kosa mama.
Mm. Yeah.
Hili la mwisho hili ndio kosa mama, kwa sababu hili kama ukilifanyia hili kazi, ina maana kwamba haya mengine yote ambayo tumeyazungumza huku utakuwa umeyasave.
Mm. Yeah.
Yeah, na kosa yenyewe ni vijana kuto kujitambua.
Mm.
Kuto kujitambua, kuto kujua wao ni nani, kuto kujua kwa nini wako ndani ya ulimwengu huu, kwa nini Mungu aliwaumba wao.
Mm. Mm.
Kama hujajua hicho, ina maana utakuwa unafanya mambo mengi yasiyokuwa kwenye mpangilio. Kwa sababu gani?
Mm.
Purpose ya maisha yako au kusudi la wewe kuumbwa, ukishaligundua lenyewe linakupa tabia za kuishi.
Mm.
Kusudi linakwambia unatakiwa kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki ili uende kutimiza kusudi lako.
Mm.
Na kweli hiyo ni principle. Ukienda tofauti na hiyo, hautafikia kule ambako ulitakiwa kwenda. Kwa hiyo kama mtu ameshajitambua ndani ya ujana wake, na ndio maana inashauriwa fanya nguvu zako zote, tambua kusudi ya maisha yako mapema sana ndani ya ujana wako, ili uanze kulifanyia kazi. Hiyo ndio itakuwa nira, ndio itakuwa nani, itakuwa kama taa ya maisha yako, dira itakuwa inakuonyesha pita hapa, pita hapa, hiki ufanye, hiki usifanye.
Itakuwa dira tuseme. Yeah.
Wanasema baa, hapana, huwezi kwenda baa. Ina maana ile kusudi ndio inakwambia nini ufanye na nini usifanye. Kwa hiyo ukishajua hiyo kusudi ya maisha yako, hautakuja na akili ya kitoto ndani ya ujana, ndani ya utu uzima.
Yeah.
Ukishajua kusudi ya maisha yako, utakuwa unaishi kama kijana na hautakuwa unaishi ndani ya ujana.
Mm.
Ukishajua kusudi ya maisha yako, hautakuwa pale tu kwenda gym au kwenda kutumika zaidi kwa sababu ya muonekano wa nje kwa makusudi yasiyokuwa sawa. Ina maana intention ambayo inakutuma kwenda kufanya hivyo, lakini intention ambayo itakutuma gym au itakutuma kwenda ku work hard kuna ni ku appearance physique yao au yako au muonekano wa nje, itakuwa ni intention nzuri au itakuwa ni kusudi au sababu ambazo ziko motive na nini na kusudi ya maisha yako.
Mm. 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 Na kusudi lako.
Unaona? Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ya vijana kuto kutambua wao ni nani na kwa nini walizaliwa ndani ya ulimwengu huu. Na nafikiri somo hili tutajaribu sasa kulifafanua ili tumuonyeshe.
Kuli
Labda kuna kijana ambaye sasa atajiuliza, sasa nitagunduaje kusudi ya maisha yangu ili niweze kutengeneza haya mambo?
waje kusudi langu. Yeah. Yeah.
Tutaweza kumsaidia. Siku moja tutaandaa hiyo somo tuje kuizungumza hapa, ni namna gani anaweza kuitambua na namna gani anaweza kuishi kusudi yake vizuri, ili tupate vijana ambao ni msaada ndani ya jamii.
Yeah. Ndani ya jamii.
Yeah.
Ya, kama ndugu yangu alivyosema hapa, ni kusema ya kwamba ni kweli kutokujitambua Na nikikumbuka mtu mmoja au mwanafalsafa mmoja ambaye yeye anasema inawezekana yeye ndo baba wa philosophy, anaitwa Socrates.
Mhm. Wa falsafa. Okay. Socrates. Okay, Socrates.
Yeye alisema hivi kwa Kifaransa, connais-toi toi-même.
Mhm. Mhm. Toi-même, okay.
Hiyo ilikuwa ni falsafa mojawapo ya ule jamaa, na ni kusema ya kwamba ukijijua mwenyewe, ukijua makusudi yako, ukijua malengo ya wewe kuwepo leo, ni lazima utafuatilia yale malengo na utakamilisha yale malengo kwa wakati na utaishi vizuri zaidi kuliko uje usubirie ushakuwa na miaka sijui 40 ndo uanze kujitafuta tafuta, mimi ni nani kabisa, mbona nishahangaika sana, nishafanya na kile, nishaenda na huko, lakini sifanikiwi, ni nini?
Napenda sana ule mtu. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. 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 Yeah.
Ni kusema ya kwamba unapofanikiwa kugundua wewe ni nani mapema, inakupa nafasi ya kutumia nguvu zako, ya kutumia akili yako, ya kutumia miundombinu tofauti tofauti ili uwahi kukamilisha ile lengo au ile kusudi mapema, na huku sasa ndo ubaki ukienjoy maisha.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini watu wengi tunafanya kinyume, ni kusema ya kwamba wanasema huu ndo wakati wa kukula maisha kwanza. Wanaikaa ndani ya ujana, wanakula maisha. Sasa wakati wakishajikuta ya kwamba hawana nguvu tena, ndo wanaanza sasa kujitafuta.
Mhm. Yeah.
Wakija kugundua makusudi yao, wanajikuta kwamba labda alitakiwa awe na nguvu, labda alitakiwa awe na pesa, labda alitakiwa awe na muda, labda alitakiwa na hivi vitu vyote vya msingi ambavyo vingelimwezesha yeye kufanikisha lile lengo lake mapema.
Wamechelewa. Mhm. Ndio. Ambazo alizipoteza huko nyuma. Okay. Ndio.
Anajikuta ya kwamba kwa wakati ule hana. Ndio maana watu wengi wanaanza Mfaransa wanasema kuregretter au kuneglect.
Mhm. Yeah, kujuta, kujutia.
Watu wanaanza kujuta sasa.
Mhm.
Unakuta mtu ana mawazo mengi, wengine mpaka pressure zinapanda, wengine hawafurahii tena maisha.
Yeah.
Kwa sababu gani? Wakati wa kuandaa mambo muhimu waliupitisha.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo kujitambua mapema ni key au ni ufunguo mmoja mkubwa sana ndani ya maisha, na ni ufunguo ambao unaweza ukakufungulia milango nyingi sana ndani ya maisha.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hili ni swala la msingi sana.
Ndio. Yeah.
Na tatizo sasa, vijana wengi tunaenda kinyume.
Mhm.
Wanasema ya kwamba huu ndo wakati wa kuenjoy maisha, acha kwanza ni enjoy maisha, acha kwanza nitembee, acha kwanza nifanye hiki.
Mhm.
Akishapitisha muda, na wengine wanakuja kujutia wakishapata hata magonjwa, wengine hawana tena nguvu, ndo wanaanza sasa oh, ningilijuaga, ningilijua, ningilijua.
Ndio. Na ndio maana ndani ya kitabu changu kuna page moja ambayo nimezungumza kuhusu, nimetofautisha kuburudika na kufurahi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapokuwa unaburudika unakuwa nani, burudani inatokana na mambo ambayo hayaendani na malengo yako.
Yeah.
Ni mambo ya kufurahisha mwili tu.
Yeah.
Tulikuwa kule tuliburudika, miziki, mambo ya hivyo. Hiyo ni burudani ambayo ulipata. Lakini furaha ni riziko la moyo.
Yeah.
Furaha inatokana baada ya wewe kuishi kusudi lako.
Kitu ambacho ulitarajia kukifanya unakifanya, ndo furaha inakuja.
Ulitarajia ukifanya, ndo pale unakuwa na furaha.
Yeah.
Unaona, kama leo nilipanga nitafanya moja, mbili, tatu, kufika mwisho wa siku yale mambo nimeyafanya, nimeridhika ndani ya moyo wangu.
Yeah.
Hiyo ndio furaha.
Mm-hmm.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sana kutofautisha hayo mambo. Mambo ambayo tunayafanya mengi ni mambo ya kuburudika, sio mambo ambayo yako ndani ya malengo muhimu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunakosa ile furaha, kwa sababu burudani, mziki unapokatika, ukishatoka masi tunafanya nini? Ile burudani ikatika, huzuni unarudia pale pale.
Huzuni iko pale pale.
Yeah.
Kusema ya kwamba burudani haitaondoa chochote kwenye maisha yako.
Yeah. Yeah.
Badala yake itakuwa tu ni kulimbikiza mambo mengine juu ya mengine ambayo yatakuja kukutesa baadaye.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo huu ndo muda. Ukijiita wewe ni kijana miaka 18, kwa sababu kuna vijana wengi sana, hasa tukienda kwa vijana wa kike, wao wanafanya wakishakuwa tu miaka 18, anasema huu sasa ndo muda sasa.
Yeah. Mhm.
Wengine hata manyumbani kwao wasikii tena, oh I am 18, oh I don't know whatever.
Mhm.
Wanaanza kutusumbua, wanaanza kusumbua wazazi bure kwa sababu amefikisha tu miaka 18.
Kiingereza kirefu sana. Mm. Mhm.
Unakuta ajui kwa nini. Ni kweli umefikisha miaka 18, ni kweli umeshakuwa independent kufuatana na sheria ya nchi hii, lakini sasa una malengo gani?
Mhm.
Una kusudi gani?
Unajijua mwenyewe wewe ni nani, unajua umuhimu wako kwenye jamii, unajua nguvu zako kwenye jamii, unajua mchango wako kwenye jamii, na cha zaidi sana unajua ni kitu gani unaweza ukakifanya leo kikasaidia familia yako peke yako, sio ya baba yako au ya dada yako, yako kwanza peke yako.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Vijana wengi hatujui hayo mambo, na ndio maana tunafikia mpaka miaka fulani tunashindwa tuanzie wapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kujitambua mapema kama tulivyosema ni ufunguo wa maisha yako, kijana mwenzangu.
Yeah. Yeah.
Jitambue mapema. Ukijijua mapema utajua jinsi gani utembee, utembee, utembee mpaka utafikia hatima yako mapema, na hata kuretire.
Mhm.
Hii watu wengine wanaretire mpaka miaka 65. Wewe utaretire ukiwa na miaka 30 na au ukichelewa sana 40 unaretire, unaanza kula sasa maisha.
Yeah.
Lakini kuna kijana mwingine aliwahi kuniambia hivi, mbona wewe unajifunga funga sana, kuna nini?
Mhm.
Acha tukule maisha bwana. Itafikia sehemu unaenda kwa daktari na kuambia bwana, kuanzia leo nyama ya mbuzi usile tena. Wewe sijui ninamwambia hayo ni mawazo yako unapotoka.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu ukila vibaya leo, ukiwa na tabia kukula vibaya leo, ndio utaenda kupata magonjwa kesho, baadaye unaenda kwa daktari anakuambia usikule.
Mhm.
Lakini ukila vizuri leo, utaendelea kuwa na afya na utaendelea kula mpaka mwisho wa maisha yako, utaendelea kuenjoy.
Mhm. Yeah. Yeah, na cha mwisho kabisa ambacho tunaweza kuzungumza hapo, yani kuongezea, ni kwamba kijana mwenzangu, ni vizuri sana utambue kwa nini uko ndani ya ulimwengu huu leo, ili usiwe mzigo kwa jamii, lakini uwe msaada kwa jamii. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mtu ambaye ametambua kusudi yake mapema, yeye anakuwa msaada kwake binafsi, anakuwa msaada kwa familia yake, anakuwa msaada mpaka kwa jamii yake, kuliko kuwa mzigo kwa jamii, kwa sababu vijana wengi wamekuwa ni mizigo kwa jamii. Yeah. Hiyo ndo nilitaka niisukume ya mwisho. Ndugu msikilizaji, labda unaweza ukamwaga.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumalizia ni kusema ya kwamba tunawashukuruni sana, tunashukuru support yenu. Kama tulivyosema mwanzoni mwa kipindi hichi, muendelee kutusapoti, muendelee kushare na ku like na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu tunatarajia na tunaamini mengi mazuri yanakuja. Na channel yetu inaenda kwa jina la Mentalite D'abord. Ni kusema ya kwamba tunapambana na tabia zako kwanza, kwa sababu ndio mwanzo wa kila kitu.
Yeah. Mhm. Yeah.
Ukiwa na tabia nzuri, jamii itakuwa nzuri na taifa litakuwa nzuri na ulimwengu mzima utakuwa vizuri. Asanteni sana na tunawapenda sana.
La mentalité d'abord.